Jamani, dhambi hizo dhambi. Na ndio maana bwana akatafakari akasema, lakini mbona ruzuku tunapata ya serikali ya CCM milioni karibu 300, lakini hata ofisi ya taifa ya chama hiki hakuna. Kamanda, acha haya maneno, nenda ukapambane, komaa kamanda. Huyu Mwita Waitara hakuwa hivi, huyu alipokuwa CCM ameingia huku mtu wa watu amepauka. Leo ukimtazama Mwita Waitara kadamshi, uongo si kweli? Amedamshi hajadamshi huyo jamaa? Amedamshi hajadamshi? Nani kama CCM? Mimi nikasema nyinyi jamani, nyinyi semeni sana. Hapa Ukonga ziko barabara zina mtihani kama hii, uongo kweli? Ni serikali ya CCM peke yake ndiyo inaweza ikaelekeza tenda na jambo likatendeka. Na napenda kusema hapa kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba greda la halmashauri ya manispaa ya Ilala lisiondoke hapa hata kipindi kampeni inaendelea, waendelee kukwangua barabara zenye ukorofi ili watu wa Ukonga wawe wanateleza namna hii. Na mimi nawaambieni zama hizi hatuna mzaha. Nimesema greda la manispaa libaki hapa katika mitaa ya Ukonga kukwetua barabara ziweze kupitika. Na sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Rais wa nchi anaitwa John Pombe Joseph Magufuli, anatoka CCM. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anatoka CCM. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa anatoka CCM. Mawaziri wote wakiwemo wa barabara wanatoka CCM. Na mimi ninayezungumza msemaji wa CCM, nimesema greda ikiondoka mkurugenzi tafuta kazi nyingine. CCM oye! Hiyo greda ya manispaa, tunasema maendeleo ni wakati wote, haijalishi kampeni inaendelea. Tunataka greda, kampeni inaendelea, iendelee kuleta hapa barabara nzuri zipitike, watu wawahi kwenda kufanya mishe, wajiletee kipato, watoto wao waweze kupeleka mkono kinywani, wakina mama wao wapendeze. CCM oye! Ndugu zangu, yote haya yametuleta hapa kwa sababu Mwita aliona kule alipokuwa Waitara, kule alipokuwa sio, imekuwa malumbano nenda rudi. Huyo hakuwa mtu mdogo. Ukiona mtu kama yeye amemfika shingoni akaamua kulala mbele, elewa kule yako mazito. Ule imebaki kampuni ya watu wachache. Siku ya kwanza wanazindua kampeni hapa, wameanza kuvunja sheria siku ya kwanza. Tunasema hivi, ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Hapa tunazungumza siasa, hatuleti dini kupiga kampeni. Sisi hatujasema chochote, tumefuata sheria. Wamekuja hapa wanatoa matusi. Mimi mpaka mwisho sitomtukana mtu hapa. Hivi kutukana ndio kunaleta maendeleo? Si.